Una maisha marefu sana hapa Madenge ama ndo Simba na Yanga? Kwa sababu nasikia maneno yako ya shombo shombo. Ally Kamwe, Ahmed wajiandae sao.
Naam. Maisha marefu hapa Madenge, yani kifupi labda nikwambie kitu. Sawa bwana. Sisi Madenge ndo nyumbani na Madenge ndo kila kitu. Yani nitaenda sehemu ya kwenda, lakini Madenge ndo nyumbani.
Yaani Simba leo wanakuja, Yanga wanakuja, afu mkurugenzi wa Madenge anakuambia bwana, unasemaje?
Naam.
Chambua.
Naam.
Vipi unasemaje hapa Madenge, Simba ama Yanga?
Na mkurugenzi yeye ndo atakuwa na idhini. Bwana kijana, hii na nafasi nenda. Sawa, yeye ndo ataamua. Ila mimi kama mimi ni mtu wa Madenge, nina uwezo wa kufanya kazi popote, lakini kwa sasa hivi ni mtu wa Madenge. Kwa hiyo ili nifanye kazi sehemu yote nipate idhini wapi? Madenge. Kama wewe leo bwana Kampista,
Maneno machache sasa kuelekea msimu ujao, semaji la mabingwa wa Ndondo Cup.
nikwambie kitu bwana Kampista, kila kitu mipango. Umeona mipango ya Madenge? Madenge ni tofauti na timu nyingi sana, kwa sababu timu nyingi sana katika ndondo zinaenda kama timu za maska. Watu wakishachukua ubingwa wanagombana. Silaha kubwa ya Madenge umoja. Yani hata ukisikia kuna malumbano, basi wanataka malumbano yale yenye faida, yani ya kutengeneza, sio malumbano ambayo watakuja kuivunja timu. Si bwana, tukikaa kwenye kikao Kampista na kuibia asili, tunaweza tukaingia saa 1 tunatoka saa 4:30 usiku. Kikao iko tunaingia saa 1 tunatoka saa 4:30. Sio kwamba kila jambo likiongelewa unaitikia, yani kutakuwa na malumbano, na malumbano sio kwamba ya kugombana, kutaka kutengeneza, yani kila mtu anataka likija jambo basi liwe bora. Ndio ipo hivyo.
Okay.
Hiyo ndio silaha kubwa Madenge.
Na msimu ujao mtakuja nayo hiyo hiyo.
Yani hiyo sera ndio sera yetu mama, kwamba tutakuja nayo, tutaendelea nayo na tupo hivyo watu wa Madenge.
Bwana, neno lolote kwa waandaaji wa mashindano Clouds?
Neno lolote kwa waandaaji, neno lolote kwa waandaaji. Mimi bwana nawashukuru sana Clouds kwa sababu moja. Kwanza Ndondo Cup inafanya sisi watu wa mtaani, sawa bwana, tujidai, tufurahi, tuenjoy. Ukiacha kupata riziki ya vijana wetu, kwanza mioyo yetu tunapoenda kwenye kuangalia mashindano inafurahi, sawa, inatakasika. Hata ikitokea umetoka nyumbani umekwazika, ukienda kwenye ndondo roho yako burudani. Alafu pia kwamba ndondo inawapa fursa vijana wetu, sawa bwana, kwa sababu leo tunazungumzia Madenge imetoa watu kama 7 hivi, sawa, katika kuna watu kama watu 5 vijana wetu wapo championship, sawa bwana, afu wawili hawa bado wapo katikati wanasikilizia usajili wa ligi kuu.
Acha. Unaweza kututajia majina unaowakumbuka kwa haraka haraka?
Nawakumbuka kwa haraka haraka. Kwa haraka haraka ninayemkumbuka ni mfungaji wetu Kinara, anaitwa Kasim Mayele.
Mayele.
Kuna bwa mdogo wetu anaitwa Anderson Shawaka, winga.
Bwana.
Unapozungumzia winga, si unajua ni winga kweli, sema bahati katika maisha, ilia bahati, kwa sababu huku chini kuna watu wanajua boli kuliko Premier, tunaona sema ndo wapati nafasi ya kuonekana. Sema tunashukuru kama hivyo Clouds inawapa fursa watu wanaona, kwa sababu hata bwa mdogo Anderson ile fainali alikuwepo mzee Mbuto pale wa Coast, yani watu kibao wa mpira alikuwepo. Niliona kuna muda alikuwa anaongea naye. Walibadilishana namba, sasa sijui mwendelezo.
Kwa mambo fresh tu.
Mambo freshi, mambo la na Madenge 118 hadi yetu kwa watu wetu kwamba hii sio mwisho. Sawa bwana. Yani itaendelea kuwa na kuwa na kuwa kwa sababu sawa bwana. Alafu unaponioji Kampista unipi heshima yangu bwana.
Ngoja nikuvulie na kofia
Sio bingwa machampioni tu, bingwa machampioni wa kihistoria. Sawa. Alafu ni naenda kama mfalme wa Ndondo Cup.
Bingwa back to back.
Kwa sababu nilichofanya mimi hamna mtu ambaye kafanya. Sio bingwa tu back to back. Na kukumbusheni ni timu ambayo haijafungwa toka imeanza kuingia kwenye mashindano ya Ndondo Cup. Haijafungwa, yani admitted. Na mechi mpaka leo admitted. Hadi leo na mechi 18.
Ukijumlisha mwaka jana nilipoanzia raundi ya kwanza, ukijumlisha mechi za mwaka huu 7 ambazo tumecheza hadi fainali, kwamba sijawahi kufungwa. Hicho ndo kitu ambacho sisi tunajivunia. Usiseme bingwa tu, nipe na heshima yangu, wakumbushe watu kwamba sijafungwa.
Leo kwenye Sports Extra wataisikia hii.
Kampista. Naam. Naam, tafurahi sana. Na kama atasikia na bibi yangu mmoja kuitwa Bi Moza Mtoni Kijichi, ananipa sana salamu. Bwana, waambie bwana, mimi shabiki namba 1 ya Madenge na mke wangu wa kuitwa Maibla Kadabla. Leo akisikia ataenjoy, atafurahi sana ni Kampista.
Umetisha.
Haya.
Bwana Kampista, kabla hujamaliza, sijajua msemaji, vazi la leo, shughuli ya leo, maana umechukua ubingwa back to back. Bado upo kwenye sherehe lakini umepoa.
Naam. Kupoa, sikiliza, siwezi nikaleta vurugu kwa sababu kama unavyoona huko nyuma kuna dua, kuna nini, sinajua, ndio maana inabidi mahojiano yetu yawe
Namna hiyo.
si masaa bwana. Kama mi bingwa mara mbili mfululizo leo nataka nikurupuke tu nipige pige kelele, kamera si tushazoea hizo. Tushazoea. Kwa hiyo hata mahojiano usitegemee kama unahojiana na underground. Siwezi eti nikailetea shobo sana kamera, kawaida yetu.
Mbona kama dongo hilo?
Sio dongo. Hilo sio dongo. Hiyo ipo hivyo, sinajua Madenge 118 kitu cha kawaida. Yaani hizi zitakuja mpaka ile basi hadi wadogo zetu wa mitaani wote. Naam.
Yaani kwenu kawaida sana.
Kawaida sana sasa hivi. Kila mtu wa Madenge ukimuuliza kamera mahojiano, yani washakuwa wamezoea kwa sababu sifa Madenge nakupa. Ukimuoji huyu kama yule. Yaani kila mtu ambaye utamuoji huyu kama yule, kila mtu anajua kujieleza.
Kweli nimeona
Hiyo ndio sifa Madenge.
Katibu anaumwaga.
Sio leo, tafuta mtu yoyote kesho mimi nisipokuwepo. Na ndio maana kuna mahojiano mimi hata nisipokuwepo, mimi sasa hivi naishi Kijichi. Kwamba siwezi, sio mpaka nipigie simu bwana msemaji. Mimi najua kabisa kule kila mtu ambaye aliyokuwepo ni msemaji. Sema hivi, hizi ni nafasi tu ambazo tumepeana kwa sababu hatuwezi kuongozana bila uongozi. Sehemu huyu awe katibu, huyu msemaji, huyu nini.